Ni upangaji wa makundi ya fainali za kombe la FIFA la dunia. Mashabiki wengi wamefuatilia upangaji huo kupitia vituo vya televisheni, huku wengi wao wakiwa na shauku ya kuona kundi gani litakuwa na timu ngumu, yaani kundi la kifo, na wawakilishi wa bara la Afrika watapangwa kundi gani. Tumaini Nyika ni shabiki aliyeshuhudia draw hiyo katika moja ya kumbi zinazoonyesha mpira jijini Dar es Salaam.
Tunaweza tukasema hakuna kundi la kifo. Kwa hiyo hii maana yake inaashiria yoyote ambaye atafanya vizuri katika kundi anaweza akawa mshindi.
Mashabiki wa soka nao walikuwa na maoni tofauti kufuatia upangaji huu wa makundi.
Chukulia kwa Waafrika kama Waafrika watu weusi, mimi nawapa nafasi Nigeria, na ukichukulia kwa wenzetu wa Waarabu nawapa nafasi Morocco.
Simpi Ujerumani kulingana na jinsi mtazamo watu wengi wanavyoona kwamba Ujerumani anaweza katetea kombe. Naweza kuona kwamba labda Argentina anaweza akafanya kitu fulani ambacho ni tofauti, kwa sababu kumbuka kile kizazi kinaondoka cha kina Messi.
Star Times ambao wamepewa haki ya kurusha matangazo hayo kupitia kwa afisa uhusiano wake Juma Sharobaro, wanasema wamejipanga kuhakikisha matangazo hayo yanawafikia mashabiki wa soka kwa umahiri mkubwa.
Timu nyingi ambazo zinacheza vizuri zimepatikana katika hiyo draw, wameshachangana vizuri na mwakani na sisi tunakaribisha sana watazamaji wote kuangalia hiyo kombe la dunia kupitia kiamuzi cha Star Times.
Timu ya Russia itakata utepe wa fainali hizo wa kuwania kombe la FIFA la dunia Juni 14 mwaka 2018 dhidi ya timu ya Saudi Arabia, lakini mechi ya kuvutia itakuwa kati ya Ureno na mabingwa wa mwaka 2010 Hispania, huku mechi ya visasi itakuwa kati ya Nigeria na Argentina zitakazokutana kwa mara ya tano. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.